Hiyo yaani nizungumze tu mpaka saizi ubingwa haupo mikononi mwa Simba.
Ndio.
Yaani ubingwa wa ligi hata kama watashinda mechi zao zote, Yanga akishinda mechi zake. Kwanza mimi najua Yanga akishinda mechi mbili na sare moja anachukua ubingwa.
Yeah.
Yaani Yanga mechi mbili ashinde, sare moja. Mfano kesho akatoa sare, bado ubingwa anakuwa, akashinda mechi mbili zilizobakia anakuwa bingwa yeye.
Akashinda mechi mbili. Anakuwa bingwa.
Umenielewa hapo? Kwa hiyo Simba wanapoongea kuhusu ubingwa wa ligi wasiongee maneno wakamaliza.
Yeah.
Ubingwa haupo kwenye mikono yao. Wao walishindwa kujisaidia, wanatakiwa waombe Mungu wasaidiwe. Nimemsikia Ali amesema hapa, amesema Azam, yani Azam kwenye of course kwenye football inawezekana watu roho mbaya tu.
Eh.
Yes. Nakumbuka kuna mwaka mmoja hivi Liverpool tulikuwa tunataka ubingwa wa England. Tulikuwa tunacheza na Everton. Man City akatuzidi pointi moja. Everton tutoa naye sare bila bila Goodison Park, alafu ziko bado mechi tatu. Hana cha kupoteza. Lakini yeye kwa sababu ya roho mbaya tu akasema nyinyi hamwezi kuchukua ubingwa, mnaongea sana nyinyi. Akaharibu bila bila, mechi imeisha, Man City tukashindwa kumshusha pale juu mpaka akachukua ndoo, kwa sababu Man City ilifungwa na Spurs, sisi tushinde mechi tukae juu yake. Ikabuma bado mechi, yani mkishinda hiyo mechi inabaki mechi mbili. Ikabuma. Ni football ipo hivyo. Kwa hata Azam sasa aamue aseme bwana ngoja bwana niifunge. Yani Azam akiifunga Yanga, maanake yeye kama yeye ameifunga kwa rekodi zake. Yani rekodi zimkumbuke kwamba bwana unajua bwana Yanga alikaribia kuchukua ubingwa lakini Azam walimharibia. Bado mechi tatu Azam walimharibia akamfunga Yanga. Ni sasa kuna mwaka na nafikiri Prisons imesha kumharibia Yanga kuchukua ubingwa Mbeya.
Mbeya, yes.
Yanga alipigwa 3-0.
Yeah.
Mtibwa akachukua ubingwa huko Morogoro.
Nadhani alikuwa anashika nafasi ya pili kama sio ya tatu.
Yes, na Simba naye alifungwa pia hiyo mechi.
Yeah.
Ina maana huyu Mtibwa ambaye alikuwa hana uhakika kuchukua ubingwa anakuja kusema bwana wewe bingwa huku.
Yeah.
Mwaka 2000
Yes, wenzako wote wamepigwa. Yes, miaka 2000 hapo. Lakini hata kesho hicho kitu labda kitokee, Azam sasa waweke rekodi zao waifunge yani nani Yanga.
Mm.
Lakini Simba akichukua ubingwa msimu huu inakuwa ni kwa msaada, sio kwa yeye kujipambania.
No. Mimi binafsi nimekusikiliza sana, msaada na hisi sio neno sahihi, kwa kuwa hii ni ligi, kila mtu anacheza kwa malengo yake, kama ambavyo umezungumza kwamba Azam anaweza kushinda kwa rekodi zake dhidi ya Yanga, kwa maana ya kwamba hajamsaidia Simba, ni Azam ameshinda kwa malengo yake. Kwa hiyo kwa Azam wao wanachoweza kuwa wanajipima, last season walimaliza nafasi ya tatu, lakini tulikuwa na alama ngapi? This season tumemaliza nafasi ya tatu, tulikuwa na alama ngapi? Kwa hiyo next season tutaanza kuhesabia alama ambazo tumevuna msimu huu, kuanza kuhesabia kwenda kwa msimu unaokuja, kwa maana kwamba last season nadhani Azam alifikisha alama 60 sijui na ngapi, ndio hizo ambazo alimaliza nazo ligi. Kwa msimu huu nadhani ana
Mm.
58.
58. Kwa hiyo kwenye kuzifikia hizo alama kwake itakuwa ni faida kubwa sana, kwa maana kwamba nimefanya mabadiliko ya benchi la ufundi, mwalimu aliyekuja amevuna alama nyingi kuliko mwalimu aliyepita. Kwa msimu unaokuja Azam wataanza kuhesabu kwamba ili tuonekane kwamba tumefanikiwa, kwanza tuzifikie hizi alama ambazo tulizipata msimu uliopita.
Ndio.
Baada ya hapo tutaangalia kitu gani ambacho tutaweza kwenda kuachieve. Ndivyo ambavyo watu huwa wanajiwekea malengo yao, kwa maana kwamba malengo ya kwanza msimu uliopita kuna wale ambao wanaangalia namba, alafu kuna wale wanachoangalia walichoachieve msimu uliopita.
Nafasi.
Kwa hiyo kuna wale ambao wanaangalia kwamba msimu uliopita tulimaliza nafasi ya tatu, ili msimu huu tuonekane kwamba tumefanikiwa, tumalize kuanzia nafasi ya pili au ya kwanza.
Mm. Mm. Sure.
Kwa Azam kwao inawezekana wasiangalie namba, wakaangalia je, tulicho achieve msimu uliopita kwenye in terms of magoli ya kufungwa, magoli ya kufunga, alama tulizopata ni sawa na za msimu uliopita.
Na sasa hivi kipo sawa? Mm.
Kwa Azam wao inawezekana wasitoe msaada wamefanya kwa sababu ya malengo yao
Mm.
Si unasikia Ali?
binafsi na sio msaada.
Kwa nini?
Ikitokea ndio sehemu ya ligi, kwa kuwa kila mtu anapambania malengo
Ali, kwani ngoja nikwambie.
Sawa, sawa, sawa.
yake.
Huu ni mjadala mzuri sana. Lakini mjadala huu watu hawatakiwi tu kutusikiliza, wanatakiwa pia wapate pesa. Na ramani ni nyepesi tu. Ukiwa unatumia Vodacom, chukua simu yako, bonyeza nyota 150 nyota 00 alama reli.
Mimi ninaposimamia eneo moja ni kwamba msimu huu kuna wakati Yanga alikuwa anadondosha point. Kuna wakati Yanga hakushinda mechi tatu mfululizo kama mnakumbuka.
Yeah. Yeah.
Lakini Simba naye kuna mechi zake akawa anatoa sare.
Yeah.
Ina maana zile mechi pia Simba kama angekuwa ameshinda. Kwa sababu nakumbuka
Na kuna mmoja alishangilia kabla
kuna mechi
ile mechi na TRA.
TRA.
ya
Wewe umeshangilia wako gorofani huko anashangilia, nikajua yes.
wakarekodi na video unaikumbuka?
Yeah, yeah.
Wakaenda kutoa sare na
Wakatoa Pamba Jiji ya.
Wakatoa sare na Pamba siku ya pili. Haya. Yanga akatoa sare tena na Mtibwa. Wao wakamfuata TRA wakapata sare tena.
Wakapata sare tena.
Umeona? Ina maana zile mechi nazo Kwa sababu walikuwa na faida, umepata faida, huyu mpinzani wako semesha dondosha point eh. Na unakumbuka nafikiri hayo una uzoefu na Man City pale England. Hicho kitu kimesha kutukuta Liverpool, hata Arsenal mmeshapitia misimu kama mitatu hivi. Yaani unaongoza ligi, kuna wakati ukifika unapotoa sare ama unafungwa. Man City anakaza uzi, anashinda mechi 10 mfululizo.
Kabisa. Na hata season hii pia baadhi ya watu walikuwa wanazungumza kwamba kwa mwenendo wa Arsenal, Man City akishakaa pale juu ni ngumu sana kuweza kumshusha.
Mimi
Na kwa nini? Kwa sababu ya hiyo trend ambayo alikuwa nayo kwenye miaka kadhaa hapa ya hivi karibuni.
Yeah.
Man City alikuwa akikaa pale juu, ilikuwa ni ngumu sana kuweza kumuona anaangusha alama. Kwa hiyo ili uwe bingwa, jambo la kwanza ilikuwa ni kuhakikisha unashinda michezo yako wewe mwenyewe binafsi, alafu zao unakwenda kumwangalia mwenzio anafanya nini.
Yeah. Yeah.
Kwa Simba inawezekana walikuwa wanamwangalia zaidi Yanga anapoangusha alama, lakini wao pia walikuwa wanashindwa kuteka advantage. Na faida kubwa ambayo Simba walikuwa nayo, wao walikuwa wanamsubiri Yanga anacheza. Yani ingekuwa Simba amecheza afu Yanga anakuja kuangusha alama, yani ilikuwa shida.
Eh.
Yani kwa mfano Simba ametoka sare afu Yanga anakuja kupata sare, tungeweza kusema kwamba hii jambo halikuwa kwenye mikono ya Simba. Mara mbili zote imetokea, Yanga kacheza, kaangusha alama, wewe ambaye unamkimbiza badala ya kutakiwa kushinda michezo yako na wewe unakwenda kuangusha alama.
Na unaenda kuangusha alama
Hiyo ndio changamoto kubwa ambayo ipo. Wewe unayemkimbiza mtu, jambo la kwanza ambalo nitakuwa kuweza kulifanya ni kutake advantage pindi mpinzani wako ambapo anajikwaa. Kwa hiyo mpinzani wako akijikwaa na wewe ukienda kujikwaa, maana yake mnaendelea ku maintain lile gap. Kwa klabu ya Simba na kwa ratiba ambayo ilikuwa iko favor kwa Simba, maana yake mpinzani wako anacheza, umeona amepata sare, wewe unatakiwa upambane, unaona unakwenda kuangusha alama.
ukashinde.
Nadhani hapo ndio sehemu ambapo waliangusha alama.
Hebu tumsikie Gen Z.
Nafikiri hayo yote mnayoongea ni sahihi kabisa kwamba Simba labda alitakiwa kukusanya alama mapema, lakini sidhani kama msimu umeisha. Msimu haujaisha, bado kuna mechi za kucheza. Kama Yanga atadondosha alama,
Mbona MWAYOMBO umetoa macho hivi, yani sijakuelewa unapopepesa macho yani.
yani kama Yanga atadondosha alama,
Nimeona onekane kwenye kideo mdogo wangu. Alafu nimependa alivyovaa kofia.
kama Yanga atadondosha alama, maana yake pia tutaenda kumwangalia Simba kama atashindwa tena kuexecute, kuangalia namna ambavyo anaweza kwenda kupata hizo alama ambazo Yanga amezidondosha, kwa sababu still zipo mechi tatu. Kama Yanga atafungwa na Azam kesho, maana yake Simba naye kama ataweza kushinda dhidi ya Mtibwa, maana yake atakuwa na uwezo.
Too late sasa, too late.
Na Mtibwa ambaye alichukua alama
Unajua
Not too late,
kwa Simba.
too late.
yani ukisema too late maana yake msimu umeisha.
Unajua MWAYOMBO kaongea vizuri sana. Ndio kipindi too late, sio msimu umeisha. Inaweza kuwa too late mpo mwishoni mwishoni. Unanielewa vizuri. MWAYOMBO amezungumza hapa, nafikiri ameongea neno kwamba Simba anahitaji msaada, ni la kweli, lakini kwenye mic hatutaki kuzungumza neno kama hilo, lakini ni la kweli kwa 100%. Mara zote unaposhindana na mpinzani wako, Simba alikuwa na advantage, anaanza kuyapata matokeo ya Yanga kabla yeye hajaenda kucheza. Yanga dhidi ya TRA imeanza yeye, wao wakaenda kupata sare ya 1-1.
Hiyo inatokea.
Inatokea of course, lakini haipendezi kwa mtu ambaye unaenda kugombania ubingwa.
Yani
Ndio mara nyingi tunaweza
mtu anayegombania ubingwa anapata matokeo ya aina zote.
naelewa, lakini matokeo yake mama,
Yaani anaenda kuwa bingwa ni yule mwenye alama nyingi mwisho wa msimu, si ndio hivyo?
Bwana, kuna mdau hapa anatusikiliza na amevutiwa sana na huu mjadala. Huyu anaitwa Njaidi. Njaidi alikuwa striker wa zamani wa Ruvu Shooting, yuko kule Mlandizi kule 832 KJ.
Yeah.
Striker mmoja Hassan Dilunga anamfahamu huyu. Anasema anavutiwa na mjadala ambao unaendelea hapa studio.
Yeah, yani hadi
Shukrani, endelea kubaki hapo hapo.
Ndio.
nachojaribu kuongea ni kwamba ni kweli Simba labda alikuwa anadondosha alama wakati Yanga naye anadondosha alama, lakini tukienda kuangalia pia gap lililokuwepo ni la alama mbili. Maana yake still kuna michezo mitatu. Hakuna mwenye guarantee ya kwenda kukusanya alama zote kabla hajacheza mchezo, si ndio?
Yes.
Ndio.
Yeah.
Kwa sababu Yanga ana mechi na Azam, ana mechi na TRA, ana mechi pia na JKT. Simba naye ana michezo yake mitatu. Kwa hiyo yeyote ambaye atakusanya alama nyingi kwenye hii michezo mitatu, maana yake ndo ataenda kuwa bingwa, si ndio hivyo?
Bwana Gen Z.
Hilo lipo wazi.
Yani ndio hivyo. Kwa hiyo usimkatie, yani usiseme eti Simba hajatumia nafasi
Yaani hilo lipo wazi.
Gen Z.
ya
Kabla hujamaliza hapo, kuna mtu mmoja anaitwa Shaki ameniandikia hapa, ananiambia msio wanafiki katika vipaza sauti. Simba angekuwa bingwa tayari. Tazama siasa anazofanyiwa Simba. Hivi hali msimu huu Simba kuna siasa gani kafanyiwa ambazo zimesababisha yeye asiwe na alama hizo za kuchukua ubingwa?
Nadhani moja kati ya mechi ambayo mimi nimekaa na mashabiki wa Simba, moja kati ya mechi yes.
Mike uliweka mbali kidogo.
Moja kati ya mechi ambayo mashabiki wa Simba wanaamini kwamba walistahili kupata alama tatu na kupata alama tatu Na sio kwa sababu ya kimbinu na nini, ilikuwa ni kwa sababu ya makosa ya mwamuzi. Ni mechi dhidi ya Young Africans. Ndio mechi ambayo ukikaa na mashabiki wengi wa klabu ya Simba wanalalamikia. Makosa mengine ambayo yametokea kwa waamuzi hayakwenda kuathiri alama kwa upande.
Kwani Yanga haijanyongwa na waamuzi msimu huu?
Amenyongwa vizuri tu.
Sasa kwenye kunyongwa, twende taratibu.
Tena amenyongwa mechi nyingi.
Twende taratibu. Kunyongwa inawezekana kwenye 100% ya matokeo. Umenufaika mara ngapi au umenufaika kwa asilimia ngapi na umeathirika kwa asilimia ngapi? Kwa hiyo ukienda ukiangalia,
Kwani Simba hajawahi kufaidika na waamuzi msimu huu?
mfano ni ule ule tu.
Hivi kuna timu ambayo haijanufaika nao?
Kwenye hiyo 100%.
Kwanza
Kwenye hiyo 100% umenufaika kwa asilimia ngapi?
Kuna mechi
katika timu ambazo
Niko sikiliza.
kuna mechi moja Ali, kuna mechi moja nakumbuka hapa tulikuwa tunajadili, nasema jamani, hadi mechi sijui ya Mbeya City mwamuzi anaondolewa katika raundi 5.
Yeah.
Yaani sasa hivi hata ichagui yani.
Yes, yeah.
kwanza
Mimi hoja ya waamuzi huwa naikataa.
Lakini ndio
katika timu ambazo hazihitajiki katika timu ambazo hazihitajiki kuja kupiga kelele kuhusu kuonewa na waamuzi nchi hii ni Simba na Yanga.
Yaani hoja ya waamuzi kwa Simba na Yanga huwa naikataa.
Sahihi.
Ukija kuangalia kwenye mizani, kwenye matukio ambayo wao wanaenda kuumia na matukio ambayo wao wanaenda kufaidika, kwenye asilimia unaweza kukuta 90 wanaenda kufaidika, 10 ndio wanaenda kuumia.
Sahihi.
Sasa wao ni wakina nani waanze kulalamika? Je, Pamba akija kuleta malalamiko yake?
umesikia niko? Niko. Hoja ya msingi ni nini? Hizi mechi za kawaida hizi huwa haziamui bingwa. Hizi timu mbili zinapokuwa kwenye ubora mkubwa ni mara chache sana.
Mechi
Kwa hizi mechi za madaraja ya kati huwa haziamui bingwa.
Ila zinaamua kushuka daraja.
Mara chache sana.
Zinaweza kuamua kushuka
zinaamua kushuka daraja.
Twende taratibu.
daraja pia.
Huwa haziamui bingwa. Ni mara chache sana. Kwa mfano season hii Yanga akapoteza kwa Dodoma Jiji ambao ilikuwa hakuna mtu ambaye alikuwa anaamini. Lakini mechi hizi timu mbili zikiwa kwenye ubora, mechi ambazo zinakwenda kuamua ubingwa ni wao kwa wao wanapokutana. Yanga versus Azam, Yanga versus Simba, Simba versus Azam.
Hapana.
Hapana.
Wewe sasa hayo maoni yako. Maoni yangu mimi ninayozungumza.
Wakati huo mimi nachezesha draw.
Na Prisons wakashinda mechi zao, wataenda juu yake.
Yeah.
Ina maana yeye moja kwa moja atakuwa na nafasi ya kuungana na KMC. Umeona? Mtibwa ni timu yenye uzoefu, ilitoa sare na Yanga, hakuna mtu aliyoamini. Ilitoa sare na Simba kipindi kile, hakuna mtu aliyoamini. Mtibwa kwenye hizi mechi sio wanyonge hivyo. Yaani Mtibwa kwenye kucheza hizi mechi kubwa sio timu ambayo inaitisha, kwa sababu hata wachezaji wenyewe wanajua kwamba sisi tunacheza timu ya Mtibwa ambayo imeshazoea kuzisimamisha hizi timu, ni kitu cha kawaida. Hii mechi Simba sio nyepesi kwake. Hii mechi Simba sio nyepesi kwake hata kidogo. Ni mechi ngumu ambayo wanataka kupambana haswa. Yaani wasiangalie tu matokeo ya Yanga kwamba Yanga atatoka vipi na Azam. Yaani wasiseme Azam ana mechi ngumu, ani Yanga ana mechi ngumu kwa Azam, no. Hata wao Simba wana mechi ngumu. Sasa wakati tunafunga funga hapo, ngoja nitoe ubashiri. Mimi nimeshachungulia bwana kwenye nani yetu ya Mpekeo Mtandala kule. Nimechungulia bwana, unajua nimeona Morogoro draw. Morogoro draw.
Draw ipi sasa? Draw ya namna gani?
Draw yoyote ile. Simba na Mtibwa.
Draw.
Baada ya dakika 90. Draw.
Ehe.
Na Zanzibar kule.
Draw.
Mpeke.
1-1 Zanzibar. Nimechungulia lakini jamani. Nimechungulia wakati ni kwenye ndoto, alafu ndoto haisimami.
Na Mtibwa ana ratiba ngumu. Unajua Mtibwa akitoka kucheza na Simba anamfuata Tanzania Prisons.
Ndio.
Tanzania Prisons ambaye yeye ana kibarua dhidi ya Singida Black Stars.
Singida Black Stars.
Kwa hiyo anaelewa matokeo yoyote mabaya ambayo atayapata, anaenda kumalizia hasira zake kwa Mtibwa Sugar.
Ndio.
Mtibwa tokea wiki hii inaanza, watu wa Morogoro wana ni mind, wanaona kama naitilia mkosi timu yao, lakini uongo zambi. Mtibwa wapo kwenye asilimia kubwa za kwenda kuungana na KMC.
Na unajua Niko, pia kuna kitu ambacho kimetokea kwa timu nyingi sana.
Hilo lipo wazi kabisa.
Mimi nilipata nafasi pia kuzungumza na watu wa Mtibwa. Unajua mikataba mingi ya wachezaji imemalizika mwishoni mwa mwezi wa 5, Kitu ambacho mlikuwa mkifahamu. Na subiri sasa. Unajua ligi simesogea.
Yeah.
Ligi simesogea. Wachezaji wengi walikuwa na sign mikataba yao inaisha mwanzoni mwa mwezi wa 6.
Yeah.
Sahihi.
Kitu kilichokuja kutokea katika TMS, yani katika system, wakajikuta wachezaji wanashindwa kucheza kwa sababu unapopeleka jina ili aweze kucheza, mchezaji anashindwa kucheza, system inamkataa, inamuonyesha kwamba kama alikuwa kwa mkopo anatakiwa arudi kwenye timu yake, na kama alikuwa mkataba unamalizika basi hatakiwi kucheza. Kwa Mtibwa amekumbana nayo hiyo hali, mfano Victor Collins, Andrew Simchimba.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ikaanza kulazimika wale wachezaji wa mkopo kutoka Singida, imelazimika sasa wao kupambana kuzungumza na shirikisho kuweza kupata kibali cha muda ili waingize tena kwenye system waweze kucheza hizi mechi.
Na ndio maana umeona Mtibwa ana struggle, na so wao tu, nadhani kuna timu zingine ni vile tu wanashindwa kuongea. Kwa hiyo haya mambo ya ligi kwenda mbele, na kuna muda katika hizi timu watu wanakuwa hawana uelewa.
Sahihi.
Kwa hiyo najikuta kwamba mchezaji amtumii mechi mbili au mechi moja amtumii, wakati alitakiwa kugundua kwamba ligi inapoenda mbele katika system ni ngumu mchezaji kuendelea kucheza, ni vitu vya kufuatilia
Sasa Tom,
Kwa waanze kufuatilia mapema kabla siku
mapema.
lakini Tom, sasa mimi nafikiri klabu ndo zinaiendesha ligi.
husika hazijafika.
Zinatakiwa zilie na wanaopanga ile ratiba ya ligi. Ligi iishe mapema kwa sababu hii ligi ina misimu karibia minne mitano, inaisha mwezi wa 6 wa 7.
Sahihi.
Yaani ligi ina karibia misimu minne hivi. Sasa hizi ni tangu kipindi cha corona.
Yes, yeah.
Baada ya hapo ligi haija kurudi kwenye njia yake tena. Yaani ligi Tanzania wakati wenzetu wamemaliza ligi zao wanapumzika. Moja ya wachezaji ambao hawapumziki.
Na wana timu nyingi kuliko sisi, timu
Yes.
Na
20.
Moja ya ligi, yani moja ya ligi ambayo wachezaji hawapumziki ni Tanzania. Kwa sababu hata msimu uliopita nafikiri fainali ya FA ilipigwa karibia mwezi wa 7
Kweli.
yeah.
mwanzoni. Baada ya hapo mwezi wa 8 wanarudi kambini tena.
Wanapumzika wiki mbili au wiki tatu.
Wiki mbili au wiki tatu.
Tatu hazifiki, 2.
Wakati wenzetu wanapumzika muda mrefu.
Nadhani msimu uliopita ilikuwa ni tarehe 30 walicheza ya mwezi wa 6. Maana yake game ya Simba na Yanga walicheza tarehe 25 mwezi wa 6, ikawa tarehe 30
Yeah. Fainali ya FA ilikuwa tarehe ngapi?
Yeah.
Fainali ya FA ilikuwa tarehe ngapi?
ya tarehe 30 na Yanga na Singida, Jonathan Sowah anaonyeshwa kadi nyekundu
Yanga na Singida.
Tarehe 30 mwezi wa 6.
tarehe 30 mwezi wa 6.
Sasa piga hesabu hapo, mnapocheza tarehe 30 kuna ligi mfano kama ya Afrika Kusini imeisha tarehe kama 14 hivi mwezi wa 5.
Yeah.
Umeona? Wale si wana timu kama sawa na sisi. Wana mashindano mengi ya ndani kuliko sisi.
Yes, yeah. Yani in short umesikia Mwayombo?
Wana ile MTN na wana FA.
Kuna yeah.
Mamelodi anacheza Champions League, anaenda kucheza, subiri kwanza, anaenda kucheza Champions League, mechi za ligi ameshamaliza huku ndani.
Yeah, kuna
Yeah.
Sisi huku ligi yetu inasimama sana kaka. Kuna wakati ligi inasimama, yani unaona kabisa ni sehemu ambayo haikutakiwa kusimama, ibidi ichezwe.
yeah, na kabisa, na kuna kauli pia unaweza ukaizungumza ambayo sio nzuri. Lakini binafsi unakwenda kuiangalia fainali ya kombe la shirikisho, unakwenda kuangalia fainali ya ligi ya mabingwa, alafu unakuja kuangalia ligi kuu soka Tanzania bara, yani ni kukosea mpira. Mashindano makubwa ya CAF yanapotamatika yanatakiwa pia yawe ndio mashindano ya mwisho kutamatisha mashindano yote ya ndani.
Yeah.
Leo hii mtu unakwenda kuangalia fainali ambayo ina intensity kubwa, Mamelodi na FAR Rabat, alafu baadaye unakuja kuangalia kabumbu huku.
Unarudi tena kwenye ligi.
Sio sawa. Yani inatakiwa mashindano ya CAF ile ndio iwe michuano ya mwisho ambayo inatufungia mashindano yetu ya ndani. Kwa hiyo mimi naamini pia tunaweza tukakop kwa Europe namna gani ambavyo wanaweza kufanya na mashindano mengi. Inawezekana pia mazingira ya kwao ni mazuri kuliko kwetu, lakini pia tunaweza tukakop kwenye nchi ambazo
Hivi sisi tuna Mapinduzi, Muungano, Shirikisho na ligi na michuano ya kimataifa.
yeah. Yeah. Na yes, plus na hiyo michuano ya kimataifa, yes. Yeah, lakini mimi binafsi nilichokuwa nakiona kombe la Mapinduzi tunaweza tukafanya kama Carabao, yani mtu anaenda anacheza anarudi kuja huku tena maisha yanaendelea. Yani haina haja ligi inachezwa timu nne tu ambazo zimetoka Tanzania bara kwenda kule zikafanya timu 12 zisicheze kwa sababu ya timu nne peke yake, sio sawa.
Zisiendelee na ligi kwa ajili ya timu 4.
Yani muungano pia unakuja unapumzika, timu ya taifa unapumzika.
Mbona kama kuna moja bidi katwe kichwa.
Ligi yetu sisi kama mapumziko, kama break.
Sawa. Bwana, tuna story nyingine hapa. Unajua kesho mechi ni nyingi, kwa hiyo kuna baadhi ya mechi ambazo tumezichukua. KMC dhidi ya Namungo.